Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri katika siku hii ya leo. Inshallah, katika mwendelezo wa darasa zetu leo tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Infitar, idha samau fatarat. Sura hii miongoni mwa faida zake kwamba idha iktasala almahmumu bimaiha, anasema mtu atakayeogea maji yaliyosemewa idha samau fatarat, ikiwa ana maradhi ya ngozi, basi buri mtu huyo atapona maradhi yake. Wa idha iktasala almahmum bimaiha, mtu atakayekogea maji yaliyosomewa idha samau fatarat, akiwa na maradhi katika mwili wake ya aina yoyote, basi buria, mtu huyo atapoa maradhi yake. Kwa hiyo chukua maji yako kama una maradhi katika mwili wako, kisha yale maji yako yasomee idha samau fatarat mara moja tu. Ukishasomea yale maji yako, nenda kakogee kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una maradhi ya ngozi, kama una maradhi ya vipele, kama una maradhi ya ukoma, kama una maradhi ya mbaranga, kama una maradhi ya aina yoyote, tetekuwanga, hizo zote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiogea tu maji yale, basi maradhi yako yote yatapoa. Hizo ndio faida ambazo zinapatikana katika Suratul Infitar, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Usiache kufuatilia darasa hizi kwa sababu zina faida kubwa sana na zina mambo makubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge kwenye grupu kwa namba hizi 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Tumwombe Allah atufanyie wepesi na atufungulie milango ya riziki na atuepushe na hasadi na atuponeshe maradhi yetu tuliyokuwa nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.